Watu wanaona maneno mengi, maneno mengi, maneno mengi. Maneno mengi kichwani, brain ipo. Karibu Jago TV, mimi ni CKay Jericho Bof 1999 the really host. Hii ni Jago 99, Jago 99. Tunajua unajua vingi, unajua vitu vingi sana, lakini kweli unajua vilivyomo vimo. Niko Chuo Kikuu cha Dodoma na hii ni Coed College of Education. Je, brain ipo? Hii ni Jago 99. Tunaamini kuwa una uwezo mzuri wa kujibu maswali, lakini tunaamini kuwa hauwezi ukajibu kwa 100% bwana, si ndio? Sasa sisi tunataka tuone kama kweli basi una uwezo wa kujibu 100%, basi utuonyeshe kuwa una uwezo wa kujibu maswali kwa 100%. Kwa hiyo Jago 99 inamaanisha kuwa ni 99% tu ya mtu ambaye kwa mtu ambaye anaweza kujibu maswali basi anaweza kujibu kwa asilimia hizo na sio 100% bwana. Sisi tunaamini hivyo. Kama unaamini kwamba unajibu maswali kwa 100% basi tuonyeshe. Wakimbia. Dada, mambo mzima? Mimi na swali moja tu, ukiweza kunijibu I will pay your bill. Bili yako nitalipia usiku wa leo. Mambo vipi?
Four.
Unaitwa nani?
Elizo.
Unasoma degree program gani?
Ah, nursing.
Nursing.
Mm.
Ah, kwa hiyo kumbe unakaa kule tiba, si ndio? Basi sawa, umetisha sana. Hii ni Jago 99, sawa? Mimi nakuwa na swali moja tunaweza nikakuuliza. Ukiweza kujibu vizuri nitakublaimili yako, yani chakula cha leo siku dina itakuwa juu yangu, sawa?
Aha.
Chukulia na shilingi 500.
Mhm.
Wewe uko na best friend wako, si ndio?
Mhm.
Nataka umgawie ugawane na best friend wako hiyo shilingi 500.
Mm.
Lakini kwenye kugawana umzidi shilingi 50, utampatia shilingi ngapi?
Ah, 375.
500. Sema unyoa.
Yeah.
Bana vipi? Mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Inaitwa Faraji Omari.
Faraja Omari. Wewe ni mwanafunzi wa College Education.
Yes. College of Bedi Arts.
Unasomea program gani? Bedi Arts. Okay, fine. Mimi na swali moja nataka nikuulize mwanangu.
Na.
Sawa. Na shilingi 500. Nataka ugawane na rafiki yako. Lakini kisha kwenye mgawano wewe, kwenye kugawana kwenu, wewe yule rafiki yako mzidi shilingi 50, utampatia shilingi ngapi?
Yaani 500 ndio.
Na shilingi 500 nitakupa ugawane na rafiki yako kipenzi unayemkubali, unayemwamini, si ndio?
Yes.
Lakini hakikisha mnapogawana naye wewe umzidi shilingi 50, utampatia shilingi ngapi?
400.
400 au vipi? Hauoni kama utakuwa umemzidi wewe hapo kakuzidi pakubwa?
Pakubwa. Kawaida bwana.
Hauoni kama utabaki na shilingi 100? Mimi nataka yani wewe umzidi shilingi 50 tu.
Nimzidi shilingi.
Umzidi shilingi 50.
Yaani yeye ana 50 na mimi na 50.
Ah, no, yani kwenyewe 500 mkigawana, yani fanya ufanyavyo, yani hela utakayompa wewe, utakayompa yeye, huo wewe umemzidi shilingi 50 kwenye hela yako utakayobaki nayo. Utampa shilingi ngapi?
Swali hilo swali gumu kidogo.
Swali gumu. Basi sema unyoya.
Unyoya.
Wanangu kwenye kimbweta wana discuss mambo mengi. Mbongo zimo. Tuzetu. Mimi naitwa CKay Jericho, unaitwa?
Manuel.
Na wewe unaitwa nani?
Chanel.
Nyinyi ni marafiki, si ndio? Na tunaamini watu wanaokaa kwenye kimbweta wana discuss mambo mengi sana yani. Au vipi? Sasa mimi na swali moja tunataka niwape. Au vipi? Okay, na shilingi 500 hapa. Nataka mgawane wewe na rafiki yako, si ndio? Lakini wewe umzidi shilingi 50, utampa shilingi ngapi?
Nimzidi shilingi 50, nitampa 200.
200. Hauoni kama utamzidi shilingi 100?
Namzidi shilingi 50 sababu ukichukua 500 ukigawa mara mbili inakuwa 250. Nikimzidi 50 nachukua 50 yake na bakia 200 na 300.
Wewe unakuwa na 300. Sasa huoni kama utakuwa umemzidi shilingi 100? Tukitoa ile 100 si unakuwa 200 kwa 200.
Kiuhalisia inaonekana nimemzidi, lakini ukienda kimahesabu zaidi inakuwa nimemzidi shilingi 50 kulingana na nyuma tulifanyaje.
Dada, mambo? Mambo. Dakika moja tu. Dakika moja, najua una haraka. Dakika moja, dakika moja. Dakika moja, dakika moja. Sikia, mimi nitalipia chochote, nitalipia usafiri wako. Nalipia usafiri wako. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mimi naitwa CKay Jericho, unaitwa nani?
Mary.
Unasoma education, si ndio? Program gani?
Nipo Bediadeki.
Beliali. Okay, mimi na swali moja tunataka nikupe, sawa? Unajua, naomba unitajie ni kitu gani ambacho kina uwezo wa kuvunjika lakini huwezi ukakishika.
Kitu chenye kuvunjika
Lakini huwezi ukakishika.
sijui.
Ya, sema unyoya.
Mwenyewe.
Ushawahi kupewa ahadi?
Yeah.
Hujawahi kupewa ahadi yoyote?
Nishapewa.
Ahadi haijawahi kuvunjika? Vipi, uliishika? Ehe, wale pale kwenye kimbweta. Bwana wenzetu wale kule kwenye kimbweta. Oya wakuu, naona mmepoa. Mmepoa sana. Eh bwana, mimi naitwa CKay Jericho. Unaitwa nani?
Ima ima.
Unaitwa nani?
Jeli.
Joeli. Oa pale. Mike yako. Unaitwa nani Mike? Au sio? Okay, fine. Sasa sikia wanangu. Sorry kidogo eh. Mimi na swali moja tunataka tushare. Sawa. Na shilingi 500. Huyu si rafiki yako? Nataka nikupe wewe 500 ugawane na mshikaji wako. Lakini hakikisha kwenye huo mgao huo mzidi shilingi 50, utampatia shilingi ngapi?
Anza upya, anza upya.
Tuanze upya. Yaani ni hivi, na shilingi 500 nataka nikupe ugawane na mwanao. Sawa. Kwenye hiyo 500 nataka ufanye ufanyavyo kwenye huo mgao, yani wewe mzidi shilingi 50, utampatia shilingi ngapi?
Hapo nitampa shilingi 200. Nitampa shilingi, hiyo haiwezekani.
Haiwezekani hapo bro.
200.
200.
Unyama.
Utampa 200 tu. Kwa utabaki na 300.
Uhakika.
Kwa utakuwa umemzidi shilingi 100, si ndio?
Unyama.
Unyama. Oh. Ila mimi nataka umzidi shilingi 50 sasa.
Hapo utaka 275.
Eh?
225.
Utampa shilingi ngapi huyu?
225.
Umetisha sana mwanangu. Au vipi, unatumia kinywaji gani?
Hamna noma. Mimi natumia nandi Frusana inatosha.
Eh. Sana, rudia tena, rudia tena jibu, shilingi ngapi?
Frusana. Nani 225.
225, si ndio? Unabaki na shilingi ngapi?
Mimi nabaki na 200 hapo sasa.
Unabaki na shilingi ngapi?
Atabaki na 275.
Nani sasa huyo wewe?
Mimi
Wewe utabaki na 275. Utampa 200? Okay, umetisha sana mwanangu.
hamna noma.
Umepata hilo ndio jibu. Wewe vipi?
Pamoja. Unyama.
Sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Kinywaji gani umesema?
Frusana inatosha.
Tuongozane mwanangu.
Nashukuru sana, mimi ni bingwa. Nimeshinda kinywaji hapa kwa Jago TV, Jago 99. Ni mshindi sana, hongereni sana kwa kazi nzuri.
Ese mambo vipi? Alo mambo. Ukajifanya ongea na simu. Mbona mnanikimbia? Hiyo hapo hiyo. Ese mambo vipi? Mambo vipi?
Poa, tuna maongezi.
Wazima kabisa. Najua mna maongezi. Maongezi ya kifamilia au?
Wazima wa kifamilia.
Okay, ya kifamilia. Basi sawa, mimi najua hii inaweza kawa ni dawa ya kumaliza matatizo yenu.
Asante, tunaomba uende.
Hapana bana. Kwani wanifukuza?
Hatutaongea kitu.
Tuongea nini sasa? Kwani wanifukuza rafiki madam? Madam.
Tunaomba uende, tuna maongezi.
Kweli hiyo ndo namna ya kuwa treat wanafunzi. Eh? Mwanafunzi wa kweli unamtreat mwanafunzi kama hivi? Huwezi kuongea. Ati madam huwezi kuongea. Na umekaza. Basi fresh, haina noma. Pia usinikimbie. Mzima.
Mzima.
Fresh. Mimi na zawadi nataka nikupe. Zawadi ndogo sana lakini utafurahi. Utafurahi. Mimi na swali. Eh, mambo tena.
Poa, mimi ndo mwisho bwana mzima.
Mzima kabisa. Ah, najua utafika, nitakulipia na nauli. Unaitwa nani?
Beti.
Beti, unasoma program gani?
PM.
PM. Okay, sawa, mimi na swali. Hivi ni kitu gani ambacho kinavunjika lakini hakishikiki?
Bwana mimi
Hebu niambie basi, yani kitu ambacho unaweza ukakivunja lakini huwezi kukishika. Bila zawadi.
Hewa.
Hewa. Hewa unaweza ukaivunja. Hebu vunja basi. Vunja tu.
Kitu gani ambacho kina
Sasa ushai kupewa ahadi? Ahadi ushaipewa?
sipendi? Mimi sipendi ahadi.
Ila ushai kupewa ahadi? Ushai kupewa ahadi? Vipi ahadi inavunjika ivunjiki?
Na inavunjika?
Vipi unaweza kushika?
Hapana.
Hilo ndo jibu sasa.